Huwa sahabiyu alladhi, ni sahaba gani ambaye ba'athahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alipelekwa na Mtume alayhi salatu wassalam ila al-Madina, kuelekea katika mji wa Madina, yuallimu an-nasa al-Qur'ana, akawafundishe watu Qur'an qabla al-hijra ila al-Madina, kabla mtume hajahama kwenda Madina. Man huwa as-sahabiyu alladhi, ni sahaba gani ambaye ba'athahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mtume wa Allah alimpeleka ila al-Madina, kwenda katika mji wa Madina, yuallimu an-nasa al-Qur'an, akawafundishe watu Qur'an qabla al-hijra, kabla mtume hajahama ila al-Madina, kwenda katika mji wa Madina. Jawab, anasema Sheikh, as-sahabiyu alladhi, sahaba ambaye ba'athahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume wa Allah alimpeleka ila al-Madina, kwenda katika mji wa Madina, huwa MUSW AB BUN UMAIR, ni sahaba aitwaye MUSW AB BUN UMAIR, MUSW AB BUN UMAIR radhiyallahu anhu, radhi za Allah ziwe juu yake. Haithu fataha Allahu, haithu fataha ala yadayhi, haithu fataha ala yadayhi, kwa namna ambayo Allah kupitia yeye MUSW alifungua nyoyo za watu. Haithu, pale ambapo fataha ala yadayhi, Allah alifungua kupitia yeye nyoyo za watu. Wadakhala kathirun minan nas, na wakaingia wengi katika watu, ila alislam, katika Uislam. Haithu, pale ambapo fataha ala yadayhi, Allah tabaraka wa taala alifungua kupitia yeye nyoyo za watu. Wadakhala kathirun minan nas, na wakaingia wengi katika watu, alislam, katika Uislamu. Wa fi dhalika, na katika hilo, darsun muhimun, kuna somo muhimu. Darsun muhimun, kuna somo muhimu lishabab, kwa vijana, an yataallamu alqur'ana wassunna, wajitahidi kuifundisha Qur'ani na sunna, wa an yatafaqahu fihima, wa an yatafaqahu fihima, na wajifunze na kuzifahamu vizuri na kuifahamu vizuri Qur'ani na sunna. Wayajtahidu fi ad-da'wa ila Allah, na wajitahidi katika kuwalingania watu kwa Allah tabaraka wa taala.